Mimi ndugu yenu Suleiman Dennis Milambo ni mtumishi. Mimi ni miongoni mwa waumini ambao tuko tayari kutumika katika bendera ambayo nimeiona hapa imewekwa, bendera ya la ilaha illallah
Muhammad Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ndugu zangu, unapoitikia Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, unafutiwa madhambi, unawekea mambo mazuri na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unapokuwa kimya, maana yake hujitakii heri mwenyewe.
Kumbukumbu ya Mtume katika kijiji hiki cha Chesa. Kumbukumbu ipi? Kumbukumbu ya kuasisi na kuufungua msikiti ambao jina lake utaitwa Fatima Zahra salamullahi alayha.
Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad salawat.
تحصیل علم و فرهنگ از هم سبقت بجویید.
Na hakikisheni katika kujiongezea mafunzo ili kupata maendeleo katika utamaduni wenu, mnafanya mashindano mbalimbali.
یکی از نعمت‌های الهی
Moja katika neema kubwa za Mwenyezi Mungu kwenu.
زراعت و آب و هوای این بلاد است
Kwa hakika Mwenyezi Mungu amekupeni ardhi, amekupeni maji na ni fursa nono sana kwenu.
که شما عزیزان با تلاش و تحصیل علم می توانید به مرحله‌ای برسید که دچار فقر نشوید
Kwa hakika ninakuahidini, iwapo mtafuata njia inayotakiwa, kitu kinachoitwa umaskini kitafutika katika maisha yenu.
و طبق توصیه پیامبر عظیم الشأنمان عمل به زراعت کنید و تحصیل رزق کنید.
Na kwa mujibu wa wasia wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi, hakikisheni mnafanya kazi, mnalima sana. Bwana Mtume hataki nyinyi Waislamu mafakiri.
و شما عزیزان باید به مرحله‌ای از غنا و تمکن مالی برسید
Na nyinyi wote inabidi ifikie hatua kila mmoja ajitosheleze upande wa mali na mahitaji.
و این شدنی است و قلب مهربان پیامبر را خوشنود خواهید کرد.
Na hili jambo linawezekana, na mkifanya hivyo ndipo mtakuwa mmeufurahisha moyo wa Mtume Muhammad.
اللهم صل علی محمد و آل محمد. و به خاطر همین اصل من و سلیمان عزیز تصمیم گرفته ایم حرکات و تحرکات بزرگی انجام بدیم برای رسیدن به این هدف.
Na kutokana na umuhimu wa jambo hilo, mimi na ndugu yangu Bwana Suleiman tumefikia makubaliano kwamba tutapambana kwa pamoja kuhakikisha kwamba teknolojia ya kilimo inaingia nchini na umaskini tunapambana.
Kwamba mmoja katika watu wanaofanya juhudi ya kueneza hizi harakati za Kiislamu ni mwenyekiti wetu hapa Sheikh Suleiman. Sasa hivi anafanya mazuri haya ya kujenga msikiti, lakini naamini kwamba ikitokea akaja kukwambia bana, wewe unakunywa pombe, usiingie msikitini, umekunywa pombe, kuanzia siku hiyo huyo unakuwa ni adui na ni mtu ambaye hafai katika jamii. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa unampenda kwa sababu hakukatazi, ila akija kukataza huyo ni mtu mbaya. Hiyo ndiyo kawaida. Sasa jua kabisa, ukiona kwamba unaambiwa kwamba Uislamu umekataza hili, alafu ukamchukia mtu aliyekukataza, jua kabisa wewe una ugonjwa. Moja katika kazi alizokuja kuzifanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ni kuwatibu watu wenye magonjwa kama hayo.
Katika ulimwengu huu tuliokuwa nao wa kidunia na ulimwengu wa barzakh, ulimwengu wa kabrini, ni lazima umfuate Mtume Muhammad na Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib pamoja na kizazi chake kitukufu wale 12, kama jinsi alivyotueleza katika ukurasa wa 495 Sahihi Muslim.
Nawashukuru sana wageni kutoka sehemu mbalimbali kufika kwenye kijiji chetu na kuja kufungua msikiti. Naomba niwashukuru sana.
Vile shukurani zangu za dhati za dhati zimwendee mwenyekiti Bwana Suleiman Dennis kwa kujitolea kujenga msikiti huu katika maeneo haya. Taban, katika maeneo haya ulikuwa upatikanaji wa msikiti ilikuwa ni vigumu mpaka kupata msikiti. Watu walikuwa wanakata masafa mbalimbali takriban kilomita 5 au 6 mpaka 10 kwa ajili ya watu kufanya ibada.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.